Doto.
Nitatoa.
Toa.
Nitatoa. Nitatoa Mwijaku.
Toa.
Nitatoa.
Toa.
Mwijaku natoa.
Wewe sasa kaa kule, kaa kule, kaa pale.
Mwache, mwache. Nitatoa Mwijaku. Nitakuvunja miguu.
Wewe sasa una akili yaani wewe unakuwa chawa wake.
Mwache, mwache, mwache. Mwache. Nimekuja naye mimi, mwache bwana, nitakuvunja miguu.
Njoo.
Nitatoa.
Wewe njoo huku.
Mwache, umpe nani? Mwache, mwache bwana tajiri yangu.
Unampea nini mlevi huyu?
Mwache tajiri yangu.
Issa, chagua basi yupi sahihi kwako.
Mwache, mwache.
Issa.
Sasa twende huko. Twende.
Issa, chagua basi yupi sahihi. Ni Mwijaku nani?
Mwache, mwache. Mwache.
Isa twende ndani.
Eh?
Mwache bwana.
Twende ndani.
Isa, mwache bwana.
Eh?
Mwache.
Wewe kapige picha.
Mwache, nenda. Wewe ukapiga picha, nenda.
Kapige picha.
Mwache, mwache tajiri. Toa hela tunakubrandi wewe.
Mpe simu yake.
Unataka hela au?
Tumie hiyo ni kawaida. Isa acha yako.
Si mkubwa naye.
Hesabu.
Niambie.
Ndio kazi nilochagua ndugu yangu.
Kweli. Mimi nakubali, nakubali.
Wewe unajua uzuri wewe mkubwa unanielewa.
Nakubali.
Unajua sasa hapa kuna kitu kinafanyika. Wewe una akili na ndio maana unaniacha ngoja amalize shughuli zake ukaja.
Kabisa. Ndio.
Nakushukuru wewe na kuheshimu sana.
Shukrani sana.
Nashukuru sana.
Nilikuona mpo na Doto, nikasema mpo kazini.
Eh?
Niwaache mmalize ajira alafu tutasalimiana. Kazi kwanza.
Nashukuru uliheshimu kazi yangu.
Kabisa.
Mungu asikia.
Kazi kwanza.
Nasikia raha unatufahamu vizuri.
Mambo yanaenda
Eh?
Nashukuru Mungu.
au sio?
Kama hivi tayari hapa watoto washapata kitu, ada naanza kupunguza.
Alhamdulillah. Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Mambo yanaenda vizuri.
Kila mtu mwingine amechagua kuiba, mwingine kuvunja, mwingine kupora, mwingine kulefti, kila mtu amechagua.
Mimi sisi tumechagua mdomo. Na wakulefti wanatuharibia sasa.
Oya, halo?
Hao wakulefti wanatuharibia sana. Bwana ndugu yangu umependeza.
Alhamdulillah.
Ukubwa ni unamata.
Naam.
Huu ndio ukubwa.
Sasa unajua kinachotokea na wewe unakuwa
Dakika sio.
Ndio.
kimsingi, umeona wewe mdogo wangu, unaona kaka mkubwa leo kapiga kodi hii na anaheshimu utaratibu wetu. Maana yake nitapoondoka kwenye hichi kiti anakuja kukaa Mwijaku na Doto.
Naangalia laini.
Wadogo na wao kaka mkubwa.
Watasema nikushukuru ndugu yangu.
Asante sana.
Nasikia raha. Karibu endelee kupumzika.
Shukrani sana.
Eh?
Shukrani sana.
Tajiri.
Anaita ajira.
Huyo mtu mzito anajua.
Eh?
Mtu kaka yetu huyo anajua pale ni sehemu ya riziki, katuacha. Hala.
Nimetoka kumsalimia.
Umenipigia ile Nigeria.
Bwana vipi ndugu yangu Isa? Wa alaikum salaam.
Mdogo wako umemwona?
Isa, nimemuona Isa. Ngoja basi Doto. Isa, nisikilize.
Weka chini kidogo.
Huyu na Mwijaku wametoka kukurukia, wameenda kuwapia hela kwenye giza.
Wanataka kuniua hawa. Wameenda kunipeleka kule tuna milioni. Mimi kwa sababu na roho nzuri, nikawapa laki laki.
Laki laki. Umewapia kwenye giza. Mimi nipe hapa hapo penungu.
Wewe nakupa hakuna tabu.
Hiyo semina, hawa ni ndugu zangu. Huyu Isa, Mwijaku wote ni ndugu zangu. Miaka kuna kipindi mimi nilikuwa kama kina Mwijaku na Doto. Sawa? Wakati unapofika unainuka kwenye kile kiti unawaachia wengine wakae, lakini kwa adabu. Ndio maana unaona hawa ndugu zangu tunaheshimiana vizuri kwa sababu sikuwavunjia heshima. Umenielewa? Yaani uwezo kumkuta Doto sehemu ana maneno mengi sana, lakini anaongea yale maneno anaongea kwangu mimi, kaka mkubwa vipi? Tutaitana pembeni, anaokota ama mimi nampa maneno matupu, lakini analizika kwa sababu ya kitu hiki, heshima. Kwa hiyo duniani mimi naamini vitu viwili ni mtaji mkubwa. Cha kwanza uaminifu, cha pili heshima. Ukiwa mwaminifu watu watakuamini, wanaweza kukupa hata mamilioni ya shilingi bila hata makaratasi, na wewe ukaenda ukafanya biashara ukapata cha kwako ukarudi ukaendelea kuaminiwa. Ukiwa na nidhamu watu watakuweka karibu. Asalamu alaykum.
Mvena. Mwambino, mmeamini huyo, angalia, umeamini umekuja kufanya nini?
Ana hela ya kunilipa. Ana hela. Mimi nimekuja kunywa baa hapa.
Acha wewe, kuna baba. Uone type.
Hii hapa nini? Kumba hiyo nini? Hiyo nini?
Hamna baba.
Wewe hapana nilipa.
Hamna baba. Wafanya mwacha unaona?
Hiyo hapa. Ana hela kunilipa.
Umeamini wana habari?
Ana hela kunilipa.
Tuko wapi hapa?
Ana hela nipo hapa baba.
Tuko hapa ukumbi gani unaitwa?
Nimekuja. Hapa Superdome ni ukumbi wa kila mtu.
Superdome. Sasa mwaliko, ngojeni mwaliko wangu hapa.
Mimi siwezi kualikwa na mtu kama huyo.
Ngoja huu hapo mwaliko wangu.
Msomi anaweza kanialika kwenye simu mimi.
Ngoja.
Wewe ndio unaalikwa kwenye simu.
Kweli njaa bwana. Njaa kweli.
Sio njaa, siwezi kualikwa kwenye simu.
Bwana nimeamini njaa ni elimu.
Wewe vipi njaa ni elimu wapi?
Hii hapa.
Njani elimu tena.
Huyo hapa, huyo hapa. Huyo hapa.
Bwana vipi?
Huyo hapa.
Nipo hapa nakunywa, nimeona mna shughuli.
Huyo hapa.
Nilikuwa nakunywa kunywa, nimemwambia mna shughuli. Nitakuja kwa support.
Unakumbuka maneno yako naambia tunamlipa?
Nani analipa?
Umekuja kufanya nini?
Nani analipa?
Umekuja kufanya nini?
The domu ya kila mtu.
Huyo, hizo ndio unaona?
The domu ya kila mtu. Mwambie anahitaji uwepo wangu msomi.
No.
Akasema wewe ni msomi na kuomba. Nikamwambia sawa mdogo wangu.
Asante sana.
Unaniunganisha na mimi kwenye kesi.
Wewe ndugu yangu.
Mimi wasomi tunataka tusaidie ambao hawajaenda shule, uongo kweli?
Brother.
Kweli, lakini sasa na mimi nataka
Na mimi nakuuliza, wasomi tunapaswa kuwasaidia wasiosoma?
kwenye hili Mwijaku mdogo wangu, kwenye hili niongee.
Wewe kubali tu bwana, umekuja kwetu. Wewe
Sisi
Wewe niambie.
kubali.
usiongee, usiongee.
Wasafi Beti inaweza.
Niambie kaka, usiongee.
Niheshimu, niheshimu.
Basi.
Wasafi inaweza bwana. Wewe kubali tu mdogo wangu, ngoja nikwambie.
Nini?
Wewe kubali.
Ana hela kunipa.
Si huyu kakuita kakualika, sikakualika kakualika Mwambino.
Ana hela kunipa. Aniite mimi. Mlioitwa nini mvaa masuti?
Kakualika wewe. Cheki.
Tazama Linel, nimejiachia.
Hii umeshinda nayo mpaka hiyo si shida.
Nimetoka kupumzika.
Na kamera yake hii hapa, umeamini njaa mbaya. Njaa kweli elimu.
Njaa nini? Mimi ni mtu wa content.
Njaa ni ufunguo wa maisha.
Pumbavu. Nyinyi na makoti koti yenu.
Njaa ni ufunguo wa maisha.
Nimekuja sasa mimi nakwenda kumsupport.
Mwangalie.
Sasa nimeamua kumsupport Mwambino. Utanifanya nini?
Hilo ndio tunalitaka.
Kama msomi sasa naleta hoja za kisomi.
Hilo ndio tunalitaka. Hilo ndio tunalitaka. Mmeamini upangu pakafu?
10 for life unaelewa nini? 10 for life.
Mmeamini pangu pakafu?
Sawa, 10 for life unaelewa nini?
Umeamini pangu pakafu?
10 for life unaelewa nini?
Life maisha.
Angalia mpumbavu huyu.
Wewe ndio mchema, niambie. Mtu wako.
Piga vitu wewe.
Kawaida mzee, kawaida.
Amependeza sana huyu eh?
Ya uongo, suti gani ukavaa? Suti gani? Mwambie mtu kweli hujapendeza.
Mtu mjinga kaili ya shughuli yetu.
Suti gani kavaa?
Eh?
Mwacha bwana mzee wangu.
Ana alichovaa.
Mtu kavaa nguo za mtumba tu.
Isa. Eh?
Ni baba bwana, baba.
Lo anakugombania sasa.
Jambo haya si jambo langu. Nadhani mnaona wenyewe. Sitaki mzee wangu akae kinyonge.
Mwambieni ukweli.
Mzee ana
Ukweli gani?
Ambie ukweli.
nguvu, mzee ana power.
Wewe hamna uchovaa, anakucheza shere.
Njoo, ukweli gani Mwijaku?
Huyu katika watu wa maana sana.
Mwache bwana.
Kwanza kula dola 100.
Baba, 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 baba.
Haji Manara ameamua.
Anaenda kufanya.
Wewe mtu wangu sana.
Baba, si ala kusema, Mungu ndo anajua.
Kuna vita unapambana, mimi sikutumi wala sikuagizi.
Wala.